Naam, Kilimo Halisi hapa tunaandaa mzigo. Huu mzigo unaenda Dar es Salaam. Da, haya mazoezi bwana katoka Mgunda. Mgunda anafahamu kabisa fika. Lazima miche utupe oda mapema ili tuweze kufikisha kwa wakati, si ndio? Lakini saizi usiku watu wameshatawanyika. Kama mnavyomuona Alida alikuwa ameshajiandaa kabisa. Leo ni weekendi, eh? Kijana amejiandaa kabisa. Ametupia vitu vyake anaenda kwenda kunyema. Sijui mwenyewe. Lakini nataka nikuonyeshe miche ambayo tunayo. Hii ni passion. Passion inaenda kwa mteja wetu. Bunju, lakini hapa tuna I say hujaniletea deal. Hii ni fennel. Hujaniletea deal. Hapa pana lemon balm, lakini tuna mint. Pia tuna mbegu za miche ya maboga hii hapa jamani. Mtu asiye akasema oh, maboga hayana miche. Miche yake hii hapa. Huu ni mnavu ule mpana. Siku chache tu nakupa matokeo. Hii ni bilinganya, lakini amependa ngogo chungu tumemwekea. Tumempa surprise, ametuambia anataka miche ya pilipili hoho, tumempa hii green, lakini tumempa surprise na miche miwili ya red, I mean orange ambayo ina rangi nzuri ile ya njano. Hizi ni marigolds, hizi ni Chinese cabbage. Lakini hapa tuna saro na sukuma. Jamani, kwa wale ambao wanataka malaika, hizi hapa. Kel, press order yako mapema, zinaisha. Hii hapa alilipia muda mrefu, at least tumemwekea. Sema mapema ili miche uikute, sio katulaumu baadaye miche hamna. Umeona kama huyu hapa alikuwa anataka mwendo kasi. Imagine mwendo kasi hatuna, lakini tuna mche mdogo tumemuonesha, amesema wewe na drip, amna mche utakufa, una mizizi, ukienda shambani unaota, ndio huu hapa tunampa. Kwa siku sio kapokea mche kama ukasema Mungu wangu vimiche vitakufa, haufi. Una mizizi yake iko hivi hapa. Sasa unakufeje? Unakufeje kwa mfano? Lakini tunapenda tukupe mche ambao ni mrefu zaidi, kwa hiyo tupe oda mapema ili tuandae miche yako. Hii ni spinach pia. Tunamsurprise, hajatuambia utupa, lakini tumemwekea. Hii ni ofa kwa mteja wetu, tunampa. Ya, lazima tumjali mteja. Kwa hiyo ndio hivyo. Yupo Nu bwana Mgunda, bwana Mgunda umekosea sana Mgunda. Angalia Nu hapa alikuwa anajiandaa mtoko. Alafu unakuta eti unamrudisha tena kazini tena. Tupaki mzigo. Da. Lakini hamna shida. Kwa sababu tumeamua kucha kufanya kazi, sisi tunafanya kazi muda wote. Hamna muda wa kupoa. Kwanza tulale tunalala gani? Kwanza usingizi kulala ni dhambi eti. Elisha, kuna mechi gani leo? Leo kuna mechi gani? Ila kesho ni kivumbi. Man U na nani? Na Arsenal. Mtoto atumwe dukani. Beetroot hii hapa pia. Wenyewe mnaita kiazi karoti. Inaongeza damu kwa haraka sana. Yes. Basi tuendelee kuipanga. Imeisha hiyo. Miche ndio inakuja jamani, au sio? Yeah.